Damu yako ya thamani Bwana ulimwaga msalabani, imeniweka huru mimi kabisa.
Ninayo hakika kwamba Mungu anatuandalia mwaka 2021 wa tofauti, mwaka wa baraka, mwaka wa kwenda katika viwango vingine. Amen. Naomba twende sasa pamoja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza, soma mstari wa mpaka mstari wa 8. Sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule. Maandiko yanasema, kitabu kile cha kwanza alikiandika Theofilo katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliwachagua, wale aliwadhihirisha nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali wangoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza, Je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kwenye maombi tukiwa tunataka kumwomba Mungu kwamba zile dalili za ufalme, zile nguvu zinazoashiria kwamba ufalme wa Mungu upo katikati yetu na upo ndani ya maisha yetu na juu yetu, zinaonekana, kwamba pale ambapo wakati mwingine tumepoteza au chochote ambacho ni dalili ya kuwepo kwa nguvu za ufalme wa Mungu tumekipoteza, kiweze kurudi. Na ufalme wa Mungu ukija, maandiko yanasema una vitu vyote, una vya kale na vipya. Haleluya! Ufalme wa Mungu ukiwepo, mkate wa kila siku unakuja, ibada za kila siku zinafanyika. Ufalme wa Mungu ukiwepo, soma ile sala Yesu aliyofundisha wanafunzi wake kuomba wakati wamemwomba awafundishe kusali, kama ambavyo Yohana alifundisha wanafunzi wake kusali. Yesu akawaambia, mkisali salini hivi kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ufalme wake ukija, yanayofuata yote kwenye ile sala yanaanza kutokea. Mapenzi yake yanaanza kufanyika duniani kwa namna ile ile yanavyofanyika mbinguni. Watu wanaanza kuishi maisha ambayo wanapendeza Mungu vile watakatifu walioko mbinguni wanavyompendeza Mungu. Watu wanamheshimu Mungu na kumtii Mungu kama vile malaika wanavyomheshimu Mungu na kumtii Mungu. Haleluya. Mapenzi yako yafanyike duniani kama vile yanavyofanyika mbinguni. Lakini nasema tuombe pamoja na ufalme, tupate na riziki zetu, tusameheane sisi wenyewe makosa tunayofanyana, na Mungu naye tusamehe yale tunayomfanyia. Yote hayo yanawezekana ufalme wa Mungu ukiwepo. Ukikosekana nguvu ya ufalme wa Mungu, watu hawawezi kusameheana, na kwa sababu hawezi kusameheana, Mungu naye hawezi kuwasamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu hawezi kuwasamehe, hawezi kujibu maombi yao, kwa sababu anasema anajibu maombi yetu tunaposameheana sisi kwa sisi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo mambo ya ufalme yanapokuwa hayako dhahiri, hayajidhihirishi, mambo mengi pia hufa. Tunakwenda pamoja. Mambo ya ufalme wa Mungu yakipotea, yakafa ndani ya kanisa, yakafa ndani ya maisha ya mwamini, vitu vingine vyote baada ya hapo vinaanza navyo kufa. Haleluya. Ndio maana Yesu alipofundisha watu kuomba, aliwafundisha waombe kwamba ufalme wa Mungu usikosekane. Haleluya. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo Biblia inatuambia Yesu alipofufuka alijidhihirisha kwa wanafunzi wake kwa muda wa siku 40 mfululizo. Akawa anaonekana kwao akiwadhihirishia mambo yahusuyo ufalme wa Mungu kwa muda wa siku 40. Baada ya kufufuka, anataka kuandaa kanisa litakaloitwa kanisa. Maana kanisa lilizaliwa baada ya Yesu kufufuka. Jina la Yesu libarikiwe. Kanisa lilizaliwa ndani ya damu ya Yesu. Kwa wale mnaosoma Biblia vizuri, mnafahamu kwamba kanisa Yesu ndilo bibi harusi. Sawa sawa. Sasa hivi tuko kwenye uchumba, sema uchumba. Sasa hivi tumechumbiwa na Bwana Yesu. Sisi ni wachumba wake Yesu. Haleluya. Tunangojea siku ya harusi ambayo itatokea baada ya unyakuo wa kanisa. Kanisa likinyakuliwa, taenda kwenye harusi yetu. Haleluya. Wote kanisa litakuwa ndilo bibi harusi na yeye atakuwa ndiye bwana harusi. Kwenye harusi, kwenye tukio linaloitwa harusi ya mwana-kondoo. Yesu akiongelea hiyo siku, alikuwa kila na wanafunzi wake mara ya mwisho kabla ya kuteswa kwake, mkate pamoja na divai, akiwaambia wale kwa kumkumbuka na wanywe, na kila wakinywa wanamkumbuka. Akamwambia, kwa sababu sitakunywa pamoja nanyi tena mzao huu wa mzabibu mpaka nitakapokunywa pamoja nanyi tena katika ufalme wa Mungu. Akimaanisha atakapokunywa pamoja nasi kwenye harusi ambayo yeye atakuwa bwana harusi na sisi tutakuwa bibi harusi, kutakuwepo na kunywa tena. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa anasema alipofufuka anatengeneza kanisa alilolichumbia na likazaliwa kupitia ubavu wake. Wale mnaosoma Biblia pia mnafahamu kwamba Adam alipata mke wake kutoka kwenye ubavu wake. Ni kwa maana hiyo hiyo pia na Yesu alipata mke wake kanisa kutoka kwenye ubavu wake alipochomwa mkuki ubavuni na damu na maji zikatoka.
Bibi harusi wake alitokea. Yesu alipata mke wake kutoka kwenye ubavu wake, kanisa. Haleluya. Sasa wakati anatengeneza kanisa, analiandaa sasa lifanye mapenzi yake yote duniani, misheni ambayo haijaisha hata sasa, japokuwa kwa kweli hata tukiongea Jumapili tulikuwa na mjadala mfupi, wenyewe tulijikosoa mno jinsi tusivyotenda mapenzi yake duniani. Tunakwenda pamoja wale mlioshiriki mjadala wa Jumapili. Yaani hapa hapa tu tulikuwa na mambo mengi ya kusema, lakini jumla yote tulikuwa tunasema ni kanisa, lakini halifanyi mapenzi yake duniani. Yesu au halifanyi mambo ya ufalme. Yesu akiwa anatengeneza kanisa litakalobaki duniani likidhihirisha ufalme wa Mungu, alisema au Biblia inasema akadhihirika kwao kwa muda wa siku 40 baada ya kuteswa kwake, akianena kwao mambo yahusuyo ufalme wa Mungu. Kwa sababu alijua akiondoka wataendelea kufanya na kunena na kutenda na kudhihirisha mambo yahusuyo ufalme wa Mungu. Kwa akatumia muda wa siku 40 mateso yake kunena katikati ya wanafunzi wake. Wakati hahubiri mataifa tena wala haponyi wagonjwa huko nje tena, anaongea tu na wanafunzi, anawatokea mara moja moja usiku wanakula, wakati mwingine wanaenda kuvua hivyo, nakuta huko huko, anazungumza nao mambo yahusuyo ufalme wa Mungu. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Kwa hiyo Biblia inasema wakati sasa amekutana nao, huyu hajasema palikuwa wapi, lakini waandishi wengine wanasema palikuwa kwenye mlima Mizeituni. Jina la Yesu libarikiwe. Akiwa amekutana nao, anataka apae kwenda mbinguni. Muda huo na wao nadhani walijua anataka sasa kuondoka. Wakamuuliza swali, je, Bwana, sasa ndio wakati unaporudishia Israeli ufalme? Ukumbuke kwamba alikuwa amefululiza nao siku 40 anasema mambo ya ufalme. Haleluya. Siku 40 baada ya mateso yake anakutana nao kila siku, anayanena mambo yahusuyo ufalme wa Mungu. Wamekutana mara ya mwisho, anataka kupaa, wanamuuliza swali, sasa Bwana, huu ndio wakati unarudishia Israeli ufalme? Jana niliwaambia hakuna jambo gumu sana na raha sana kama usipoelewa wakati unajifunza. Yesu amekaa siku 40, kama ni semina tungesema semina ya mwezi na siku 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu amefanya katikati yao semina ya mwezi ya siku na siku 10, ambao kichwa cha somo ni ufalme wa Mungu. Amefundisha somo linaitwa ufalme wa Mungu kwa mwezi mzima na siku 10. Kumbe amezungumza na watu, yeye anasema ufalme wa Mungu, wao wanazungumza ufalme wa Israeli. Jina la Yesu libarikiwe. Yaani wamesikiliza kwa siku 40, hawajaelewa Yesu anasema ufalme wa Mungu, bado wanafikiria anaongelea ufalme wa Israeli. Kwa wanamuuliza swali, yale mambo mkiwa unazungumza mara kwa mara yanahusu ufalme, sasa ndio unayarudisha, sasa tunapokea ufalme wa Israeli. Sasa wale wanaosoma Biblia niwasaidie, na wale ambao hamjasoma mengi niwasaidie kuleta background kidogo kwa kuleta habari iliyo nyuma ya sentensi hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Taifa la Israeli lilizaliwa Misri au lilizaliwa mlima Sinai. Walikuwa wanatoka Misri wakiwa ni watu wengi sana. Wanaume peke yao walipata 600,000 na zaidi, wanawake wa kutosha wengi na watoto. Kwa watu wengi sana. Wakafika Sinai, Mungu akafanya maagano nao na kuwa taifa lake. Jina la Yesu libarikiwe. Kafanya maagano na namna watakavyoishi naye. Taifa lile likasafiri likafika nchi ya ahadi, wakakaa miaka karibu 400 au zaidi ya 400 wakiwa wanaongozwa na watu wanaitwa hawana mfalme. Baada ya miaka hiyo 400 wakapata mfalme wa kwanza kama taifa, anaitwa Sauli. Baadaye wakapata wa pili anaitwa Daudi. Wakapata watatu anaitwa Sulemani. Baadaye taifa likagawanyika yakawa mataifa mawili baada ya Sulemani. Ukatokea taifa linaitwa Israeli lenye makabila 10. Ukatokea taifa la pili linaitwa Yuda lenye makabila mawili. Wakaenda wakaenda wakaenda. Baadaye taifa la Israeli lenye mataifa 10 Mungu akalitia kwenye mikono ya mfalme wa Ashuru, likachukuliwa likavunjwa lote na watu wakachukuliwa mateka kwenda Ashuru, na habari ya taifa la Israeli ikakomea hapo. Likabaki Yuda wakaishi miaka kama 200 baadaye, na wenyewe Mungu akawakasirikia kwa maovu yao, akatuma Nebukadneza mfalme wa Babeli, naye akaja akawapiga, akawachukua, akawapeleka Babeli. Wakakaa Babeli. Baada ya miaka 70 Mungu akawarudisha. Wale wengine wa kwanza hawajarudi bado, akarudisha walioenda Babeli, wakarudi. Mpaka hapo ndipo ufalme kwa maana ya taifa ulikomea. Wale waliokwenda Ashuru hawarudi tena mpaka kesho, hawajarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale waliokwenda Babeli wakarudi, lakini sasa si taifa lenye ufalme, kwa sababu sasa ni koloni la taifa lingine lenye nguvu, kwa haliwezi kuwa na mfalme. Wale ambao walikuwa kwenye ukoo wa Daudi ambao ndio uliokuwa ukoo wa kifalme, wakaanza kuwa watu wa kawaida. Mwanzo walianza wakitumiwa kama viongozi, makoloni yakiwatumia, hasa koloni la Uajemi ikiwatumia mtu kama Zerubabeli, alikuwa anatoka kwenye ukoo wa Daudi, wakamfanya kuwa liwali, kaongoza msafara kwenda kujenga Yerusalemu tena na kujenga hekalu na mambo mengine. Lakini maisha yaliendelea, makoloni mengine yakaingia, koloni la Wayunani likaja, halikukumbuka hayo tena kwamba kuna familia ya kifalme. Koloni la Warumi lilipokuja nalo halikukumbuka kuna mambo ya kifalme yalikuwepo. Kwa hiyo wakawa kama wananchi tu wengine kawaida. Jina la Yesu libarikiwe. Walipotengeneza wafalme wa Wayahudi wakapata Herode ambao hawana mahusiano kabisa na familia ya Daudi. Wakapata makuhani ambao hawana mahusiano kabisa na ukoo wa Haruni. Yeyote tu anamchagua unakuwa kuhani mkuu, basi naishia hapo. Alafu haijalishi anatoka katika Walawi au hatoki katika Walawi. Yeyote anakuwa mfalme kwa ajili ya kusaidia wakoloni kutawala kwa urahisi. Wanaitwa Maherode. Jina la Yesu libarikiwe. Sio kabisa wa ukoo wa Daudi. Wale wa ukoo wa Daudi ni wananchi kama wengine. Wale mnaosoma historia ya vizazi vya Yesu, mnafika mahali fulani kuna uhamisho wa Babeli, na baada ya uhamisho wa Babeli, mstari wa 17 Mathayo sura ya kwanza, Basi vizazi vyote tangu Ibrahimu hata Daudi vizazi 14. Tangu uhamisho wa Babeli hata Kristo ni vizazi 14. Sasa tusome vizazi vya baada ya uhamisho wa Babeli, mstari wa 12 juu pale. Na baada ya ule uhamisho wa Babeli, Yekonia akamzaa Shealtieli, Shealtieli akamzaa Zerubabeli, yule maarufu mnayemfahamu aliyekuwa anajenga hekalu. Zerubabeli akamzaa Abihudi, Abihudi akamzaa Eliakimu. Hawa wameshakuwa wananchi kama wengine, hawatambuliki, lakini hawa ndio walipaswa kuwa wafalme wa Israeli kama mfumo wasingekuwa makoloni, wasingekuwa koloni, hawa ndio walipaswa kuwa wafalme wa Israeli katika nyakati hizo. Eliakimu akamzaa Azori, Azori akamzaa Sadoki, Sadoki akamzaa Akimu, Akimu akamzaa Eliudi, Eliudi akamzaa Eliazari, Eliazari akamzaa Matani, Matani akamzaa Yakobo, Yakobo akamzaa Yusufu mumewe Mariamu aliyemzaa Yesu aitwaye Kristo. Kwa Yusufu seremala alipaswa kuwa mfalme kama wasingekuwa koloni la Warumi. Jina la Yesu libarikiwe. Ile line ya watu watakorithi ufalme, Yusufu seremala alikuwa mle. Kwa wakati Yesu anazaliwa alipaswa kuwa amezaliwa kwa mfalme Yusufu, lakini ni koloni la Warumi, hawezi kuwa mfalme, ni mwananchi kawaida, tena seremala. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo watu wanaposema, je, huu ndio wakati unaporudishia ufalme kwa Israeli, wanazungumza jambo hili kwamba Israeli tumekuwa koloni la mataifa mengine yenye nguvu. Wanaamini, wanahadi kwamba Mungu atarejesha ufalme, wanasubiri kwa hamu. Jina la Yesu libarikiwe. Na wanajua mfalme wa kwanza atakayeibuka na kuleta uhuru anaitwa Masihi, na wamemngoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo wanaamini Yesu sasa anafanya mapinduzi, anafukuza Mrumi, halafu anaanzisha taifa na yeye anakuwa mfalme wa taifa hili. Ndio maana ya swali la hawa jamaa, je, Bwana, huu ndio ule wakati unarudishia Israeli ufalme? Wanaongea kitu kingine kabisa. Maana yake Yesu amekaa siku 40 anawafundisha mambo ya ufalme. Yeye anasema ufalme wa Mungu wenye maana nyingine, unaojengeka mioyoni mwa watu, unaleta baraka kwa watu, unaleta uponyaji kwa watu, unaofukuza mapepo kwa watu, unaovunja laana kwa watu, unaovunja mauti kwa watu. Wenyewe wanaongelea ufalme wa siasa. Hawaelewi Mungu anaongea kitu gani. Hawaelewi Mungu anafundisha kitu gani. Mungu anapowaambia mambo ya ufalme, hawajui anaongea ufalme gani. Jina la Yesu libarikiwe. Na mimi najua hata sisi natusumbua sana. Mungu akisema nitakubariki, mara nyingi sana kufikiria hela, kufikiria majumba, maofisi makubwa, yaani wazo linakuja kwanza. Nimebarikiwa, hapo akawaza kiroho, amejaa za Mungu, ana upako, anatenda mapenzi ya Mungu, anasamehe waliomkosea, baraka. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa sababu hawatazami ufalme katika maana hiyo, wanatazama ufalme katika maana ya vitu vinavyoonekana. Haleluya! Kumbe vinavyoonekana ni matokeo ya namna tulivyo vizuri kwenye visivyoonekana. Kwa hiyo Yesu anasema mambo ya ufalme, semina ya siku 40 baada ya kufufuka, wakati anadili na wanafunzi tu, hadili na watu wasio wanafunzi. Baada ya kufufuka kufanya mikutano ya kule nje, alikuwa anakutana kila siku au kila mara na wanafunzi, anaongea nao habari za ufalme kwa siku 40. Mwisho wanaibuka wanaongelea jambo lingine kabisa, wala silo lile alikuwa analiongelea.
La Yesu libarikiwe. Yesu akawajibu akawaambia, si kazi yenu kujua mambo ambayo Baba ameyapangilia katika ratiba ya ufalme wake. Mstari wa 6, wa 7 na wa 8. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati huu ndipo unaporudishia Israeli ufalme? Wakimaanisha ule ufalme walioupoteza wa wafalme wao wa Israeli, kwa wameishi chini ya makoloni yote tangu Mbabeli alipoanza kuwatawala. Alifuatiwa na Mwajemi, hawakupumzika, wakaenda chini ya koloni, ni koloni. Akatoka Mwajemi na Mmedi, akaja Myunani, bado ni koloni vile vile. Toka Myunani mpaka wakati huo wanaongea wako chini ya Mrumi, ni koloni, hawana ruhusa ya kuwa na mfalme, maana kuna Kaisari. Na ukijifanya mfalme unamfitini Kaisari. Hata Yesu alimtishia namna hiyo siku ya mateso yake. Wewe unajifanya mfalme, hujui kwamba unamfitini Kaisari? Tutakushitaki kwa Kaisari. Bwana Yesu, huwezi kuwa mfalme wakati Kaisari yuko. Kwa Biblia inasema Yesu akawajibu akasema, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe, lakini ninyi mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Uyahudi wote, Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa lugha nyingine nawaambia ni kweli ufalme unakuja, na ni kweli nawarudishia ufalme, lakini namna ya kurudisha ufalme sio hiyo mnayofikiria. Baba na utaratibu ambao anarudi na kuwapa ninyi kutawala, hapa kutawala kutokea kwenye engo ya ufalme wa kiroho. Jina la Yesu libarikiwe. Mtatokea kwenye kona ya ufalme wa kiroho, kurudishiwa ufalme kwa njia ya nguvu za Roho Mtakatifu. Mkijaa Roho Mtakatifu mtatawala tu. Kuna vita kazi mbele yenu, mmejaa Roho. Kuna mambo kanisa halitayaogopa likijaa Roho. Kuna mambo hayatakuwa tishio kwa kanisa, kanisa likijaa Roho. Kuna mambo hayatalishinda kanisa, kanisa likijaa Roho. Kuna mambo hayatatetemesha kanisa, kanisa likijaa Roho. Kuna mambo hayatabaki kama yalivyokuwa, kanisa likijaa Roho. Yesu libarikiwe. Akasema ni sawa, mtatawala, lakini sio kwa namna hiyo mnayotaka ya kumpindua Kaisari. Narudisha kweli ufalme kwenu, lakini ratiba ya kimungu haisemi hiyo mnayosema ninyi. Mamlaka ya kimungu haisemi hiyo mnayosema. Mamlaka ya kimungu inawapa utawala kutoka katika nguvu za rohoni. Watu wenye nguvu za rohoni watatawala kutokea rohoni. Haleluya, haleluya. Watu wasio na nguvu za rohoni hata wakipewa ufalme wa dunia watatawaliwa bado. Tuko pamoja kanisa? Watu wasio na nguvu za rohoni hata wakipewa dunia yote ikawa yao bado watatawaliwa, bado watamilikiwa, bado kuna mambo hawatayashinda na kila kitu. Bado kuna majeshi hawatayashinda kama hawana roho. Haleluya. Bado hawatavuka hata kama wanamiliki vyote duniani. Kuna vizuizi hawatavuka. Kuna kuta na ngome hawatazivunja wasipojaa Roho Mtakatifu. Kuna mambo hawatayajua wasipojaa Roho Mtakatifu. Kuna mambo yatakuwa yanapita mbele yao hawatayaona wasipojaa Roho Mtakatifu. Kuna baraka zitakuja kwao lakini hawatazigusa wala kuzishika wasipojaa Roho Mtakatifu. Jina la Yesu libarikiwe. Mtapokea nguvu kisha kuja juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Na kwa maana yake Mungu utakuwa umekuja. Vilivyopotea vya ufalme potea, udhihirisho wa nguvu za ambao umepotea mtaanza kuona. Mkijaa Roho, udhihirisho wa matendo ya ufalme wa Mungu ambayo hamyaoni mtaanza kuyaona. Mkijaa Roho Mtakatifu. Haleluya kanisa la Mungu. Haleluya kanisa la Mungu. Vingi, kuna siku nilihubiri nikasema vitu vingi tunavyovitafuta kwa nguvu nyingi havijapotea, lakini vitu ambavyo vimepotea hatutumii jitihada hata kidogo kuvitafuta. Yesu alipomaliza kusema sentensi hiyo akamalizia na kinachosema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Haleluya. Na mengine mtazidishiwa. Mnatafuta ambavyo vipo, tafuta mali zipo, mali, mwambie jirani yako mali zipo, afya zipo, vyeo vipo, umaarufu upo, majina makubwa yapo. Tusikimbizane nayo sana, yapo. Ambacho hakipo kwa sababu tumekipoteza ni Mungu kuwa mahali ambapo mamlaka yake ndiyo inayotumiliki, ndiyo inayotutawala, inayomiliki mazingira yanayotuzunguka, inamiliki fedha zetu, inamiliki mipango yetu, inamiliki kazi zetu, inamiliki biashara zetu, inamiliki huduma zetu, inamiliki maisha yetu, inamiliki ndoa zetu, inamiliki masomo yetu. Hiyo imepotea, hiyo ndio tumepoteza. Na ndio maana tunavyojaribu kushika havishikiki. Tunajaribu kushika vitu ambavyo havishikwi na sisi, vinashikwa na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu kiwepo ndio unaotusaidia kuvishika. Na sisi tunataka kuvishika wenyewe, vinaponyoka, havishikiki kwa sababu nguvu ya kuvishika tumeiacha, tunataka kushika wenyewe. Biblia inasema vitu vyote vyote vimeshikamanishwa katika Kristo Yesu. Ni nguvu ya Kristo Yesu ndio inakamata vitu. Poteza ile nguvu, vitu havishikiki. Haleluya. Kamata hiki kinaponyoka, kamata kile kinaponyoka, kamata afya inaponyoka, kamata kazi inaponyoka, kamata pesa inaponyoka, kama vinaponyoka kwa sababu nguvu inayovishika ni nguvu ya rohoni inayoitwa ufalme wa Mungu. Nguvu inayovitawala, nguvu ya rohoni, na nguvu hiyo inaitwa ufalme wa Mungu. Tukiweka vitu vyetu vyote, mambo yetu yote, kazi zetu zote, mipango yetu yote chini ya ufalme wa Mungu, vitakaa, vitashikika, vitastawi, vitafanikiwa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo nataka tuombe jioni leo tuliyoyapoteza ya ufalme wa Mungu, udhihirisho wa nguvu zile za ufalme na matendo yake yanayoambatana na nguvu za ufalme wa Mungu yarudi kwa jina la Yesu kwenye maisha yetu, Kwenye mambo mbalimbali, kwenye kazi zetu. Na ili rudi vizuri, niwaambia kile Yesu alichowaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Naomba tuingie kwenye maombi, tusimame. Tuingie kwenye maombi. Kanisa limepoteza wapi nguvu za ufalme? Tuziite tena, tuzitake tena, tuzitafute tena. Mtu kama wewe binafsi umepoteza wapi nguvu za ufalme? Nimekwambia hivi, chochote ambacho unataka kukishika mwenyewe bila ufalme wa Mungu hautakishika kikashikika. Lakini ukipa nafasi ufalme wa Mungu utakusaidia kukishika na kitashikika.
Damu yako ya thamani Bwana ulimwaga msalabani, imeniweka huru mimi,
Haleluya.